Lakini bahati nzuri sasa zile akili unazigawa.
Anazigawa, ndio.
Sasa ni kuna shida ya mtu anakuwa na akili alafu hazigawi, zinadoda, inakuwa na nia inactive volcano.
Ndio. Ndio. Inakuwa kama vile ni dormant.
Ni dormant. Siku ile tulikuwa tunaongea wakati ukiwa safarini, nikakwambia watu dunia inaendeshwa na mifumo ya siri na una unafiki mkubwa.
Ndio uliniambia hizi.
Lakini tukaenda zaidi ni kwamba yani huyu nani, kuna neno unapenda kulitumia kubwela bwela, NATO wanabwela bwela,
Wanambwela mbwela, wanambwela mbwela.
wanabwela bwela. Sasa tuanze, nikakwambia hakuna kitakachokuja hapa, yote haya ya nani hii.
Ndio.
Nikakwambia walikuja na counter offensive,
Ikashindwa.
wakasema counter offensive itakuja, tutamaliza, tutanini, ikaja wakapigwa.
Ilianza mwezi wa 6 tarehe 24 2023.
Ehe, ikapigwa, wakakaa kimya, wakasema unajua sasa nini, tutaleta mabomu ya vishado.
Ndio. Ndio.
Wakaleta nani, kapigwa kelele, mabomu ya vishado. Putin akateka yale nani nini, ikaishia porini.
Ndio.
Haya, akaja akasema sasa bwana, we have the Challenger and Abraham, this is the most sophisticated nani hii vifaru pamoja na Challenger.
Weapons,
Wakapeleka, Putin akavichoma, wakakaa kimya.
Ndio.
Hilo zoezi la Abraham halikuzungumzwa tena na Challenger.
Ndio.
Haya, wakasema nani Putin nani akaja akasema jamani, F-16 hii jet fighter sijui unasemaga underscore sijui nini, unaijua vizuri hii F-16 ambayo ni ndege wanaotamba sana nayo NATO.
Ndio.
Wakasema bwana, sasa tutatoa nani haya nani no, wakatoa hizo ndege wakasema sasa ndio wanaipiga Urusi.
Ndio.
Zikaletwa, ziliporuka mara ya kwanza akazichoma, akazitandika tano.
Ndio.
Alipozitandika tano, wakasema we had nani mechanical failure nani hii, kwa sababu hawa hawajafunzwa vizuri, kwa hiyo ni kwa hiyo zimedondoshwa. Alipozipiga tano akazipiga moto kibiriti,
Ndio.
ikabidi hiyo zoezi la nani unapenda unasema sijui 16 underscore.
F_16 hizo Falcon fighters hizo.
Wakalipopigwa hiyo kelele kaisha hapo, wakakaa wakatulia.
Ndio.
Ndio nakwambia kwamba hakuna kitu kinaitwa Marekani, ni usanii tu. Nchi inayoongoza sasa hivi duniani ni China na Urusi
Kiusalama mimi
kiusalama.
naona ni Urusi ndo kiranja ndo engineer yule mwamba wa usalama duniani.
Haya nani, kwa hiyo Mwanafyale sasa hapa nani zoezi la nani hili la F-16 likaisha. Wakaja wakasema sasa wanataka intercontinental missile hizi.
Ndio.
Juzi wakajaribu.
Ndio.
Sasa sikiliza ujue hao watu ujue na walipojaribu jamaa akalituma lile linaitwa nini lile linaenda kugawanyika sita,
Ile ICBM ile.
AICBM. Alipopigwa jana wamekutana nani Italia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa nachotaka kukwambia, hakuna kitu kinaitwa NATO. Hawa ni wasanii, hakuna kitu kinaitwa Marekani. Hawa wana watu walioko kule wanasema hakuna, yani miundombinu yao imekufa, madaraja hakuna kinani hii haya kabisa, yani hakuna kitu ambacho tunaambiwa kwamba nani hii danganyishwa.
Ndio.
Kwa hiyo Mwanafyale, mimi haya yote nasema kwa sababu umenisumbua sana, kwa sababu mimi nachukua juu juu tu, lakini wewe huwa unaenda zaidi.
Hapa nilipo Mwanafyale. Hapa nilipo
Kwa hiyo Mwanafyale, hakuna kitu kinaitwa Marekani wala NATO, hakuna. Ile ni NATO kama inataka kuipiga Irani.
kwa pointi yako hiyo, hapa nilipo nipo na rafiki yangu kutoka Marekani.
Ndio,
Sasa aliniambia
ndio,
ile inaitwa United States of America, lakini they are not united,
Ndio.
kama ambavyo huku tunavyoamini kwamba Marekani ni muunganiko wa mataifa 50.
Ndio.
Lakini akaniambia hiyo ndivyo ilivyo kwa huku nje kwamba Marekani ni muunganiko wa mataifa 50, lakini they are United States of America but they are not united. In a real meaning, tunavyofundishwa huku tunaambiwa kwamba ni United States of America, maana ni USA, lakini kifupi ni kwamba hawako united kama ambavyo wengi tunavyofikiri
Ndio. Ndio. Tulivyoaminishwa.
tulivyoaminishwa. Na akanijengea hoja nyingi tu ambazo ni za msingi na ni za muhimu kuhusu kwa nini wale watu hawajaungana, kwamba kila jimbo lina sera zake, kila jimbo lina taratibu zake, yani they are not united kama vile tunavyoambiwa.
Ndio. Ndio.
Ukija kwenye hoja ya NATO unasema kwamba ile NATO sio NATO kama ambavyo tunavyoambiwa. Ninaweza mimi nikakuunga mkono kwamba hakuna NATO isipokuwa tuna ni organization tu ambayo ipo kwa ajili ya ajenda na maslahi fulani fulani, kwa sababu kama ingekuwa ni NATO kweli, NATO kabisa iliyokamilika, NATO kama NATO, Urusi asingeweza kuingia pale Ukraine, asingeweza kuingia pale Ukraine akafanya vile anavyofanya yeye, kwa sababu NATO hii ambayo tunaisikia sio NATO ile ambayo tunaisikia, na wameendelea kwa kipindi kirefu dhidi ya Vladimir Putin. Unaondoka? Basi ndugu yangu, basi kwa nikupe mkono wa usiku mwema bana. Usiende hivyo hivyo ndugu yangu. Asante sana. Haya haya. Kwa hiyo NATO hiyo ambayo tunaiona leo imefeli katika vitu vingi, na kufeli kwake hawataki kukubali kana kwamba wamefeli. Kwa sababu gani? Kwa NATO kukubali waziwazi duniani kwamba wao wamefeli dhidi ya Urusi ni aibu kubwa. Ni aibu kubwa kwao na ni fedhea.
Ndio.
Lakini jambo lingine pia vile vile, kwa NATO kukubali kufeli moja kwa moja dhidi ya Urusi, silaha zao zitashuka duniani, yani zitaporomoka, yani hawatapiga kwenye upande wa silaha. Lakini vile vile wanajaribu kuvumilia maumivu na kipigo ambacho wanakipata kutoka kwa Urusi, wanavumilia kimya kimya, japo wanaumia, ila hawataki dunia iwaone wao ni wajinga, isipokuwa wanaendelea kupambana angali kwamba vita hawaviwezi.
Ndio.
Sasa juzi juzi Vladimir Putin amepiga yale makombora yake yale mapya ambayo mara ya kwanza taarifa za mwanzo tuliambiwa kwamba ni makombora ya ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles, kombora ambayo ina uwezo wa kubeba vichwa vya mabomu ya nuclear, mabomu ya kawaida na mabomu ya sumu na hydrogen. Lakini katika hotuba aliyozungumza Vladimir Putin mwenyewe alisema kwamba ile sio ICBM ambao sio ICBM kama vile ambavyo tumeambiwa. Yaani ni makombora mapya ambao Vladimir Putin anafanyia majaribio ndani ya Ukraine almaarufu kama Rashinuke, Marashnik, makombora mapya ambayo anakimbia mara 10 zaidi ya sauti. Hii maana yake ni kwamba Marekani au Ukraine hata wafanyeje hawawezi kuzuia makombora yale yasiweze kupiga ama kulenga shabaha ndani ya Ukraine. Kwa hiyo nadhani tunasema sisi kwa kuwa wameamua kumalizana, acha waendelee kumalizana
Acha waendelee kumalizana.
kwa sababu wameamua kumalizana. Lakini nifahamike tu kwamba hii nchi ambayo tunaisema ni Urusi ni nchi ambayo kwa asilimia kubwa wao vita wanavipenda na wao vita wanaviweza na wao vita haviwezi mara nyingi kuathiri uchumi wa dunia. Unajua, alikuja akamfukuza aliyekuwa kamanda mkubwa aliyekuwa anasimamia vita vya Ukraine, amemweka kiongozi mwingine mpya ili kwamba vita viendane na uchumi. Unajua zamani tulikuwa tunaamini ya kwamba nchi ikiingia vitani inafilisika, inaporomoka kiuchumi, inaanguka, mambo yanakuwa ni mabaya zaidi. Lakini siku hizi imekuwa ni tofauti. Urusi ni mtaalamu kana kwamba vita vinaendana na kasi ya uchumi. Urusi anavyofanikiwa kule nchini Ukraine na kiuchumi pia anafanikiwa.
Ndio.
Nadhani umeona kwamba ni moja ya nchi tano tajiri duniani mpaka vinavyozungumza. Kipindi hiki cha vita ndio kipindi ambapo Urusi amefanikiwa zaidi kiuchumi. Amefanikiwa zaidi kiteknolojia, kiintelijensia na maeneo mengine. Kwa hiyo ile kasumba kwamba kupigana vita utafilisika, utaporomoka, wao Urusi vita ndio wanavitaka. Wao ndio vita wanavitaka. Na ujiulize, ni nchi ambayo imewekewa vikwazo zaidi duniani kuliko nchi yote ile, Urusi.
Lakini nchi ambayo pia uchumi wake umekuwa mkubwa zaidi kwa kasi kuliko nchi yote ile barani Ulaya na Asia kwa ujumla, na nchi iko vitani. Nadhani ndugu yangu Mwanafyale, tukubali tu kwamba Urusi ni mnyama mwingine, kuna muda tunamponda, lakini ifahamike tu kwamba Urusi ni habari nyingine, na Trump mwenyewe pale sijui kama ataweza kwenda na mitetemo sawa na Vladimir Putin.
Ndio,
Sijui kama Trump atamuelewa Putin anataka nini, sijui. Na kumbuka kuna kauli alizungumza Putin aliyosema kwamba hakuna rais wa Marekani ambaye anaweza akatatua changamoto zilizopo, kwa sababu viongozi hawa Marekani mara nyingi huwa wanafanana kiakili zao, huwa wanafanana.
ndio.
Sasa kwa Urusi vile ilivyo na makosa ambayo Zelensky ameendelea kuyafanya kwa kuipiga Urusi hivi tunavyozungumza, yake ni kwamba Urusi hanaga msamaha kabisa. Alishasema mimi sina muda tena wa kuanza, si tukae mezani tuzungumze, si tuzungumze vitu gani? Mimi ninaacha vita viamue mshindi ni nani. Kwa sababu ameona vita ndo vitaamua, basi acha vita viamue mshindi ni nani. Kwa hiyo nadhani ndivyo hali jinsi ilivyo ndugu yangu Mwanafyale, na bado Umoja wa Ulaya kama ulivyosema wanakaa vikao na watakaa vikao vingi kama wachawi, kwa sababu Vladimir Putin na administration yake ni watu ambao wako makini na wanawafahamu zaidi wazungu. Mzungu ukicheka naye sana kumaliza, ukimchekea mzungu tu amesha kumaliza. Ukicheka cheka naye tu ukacheka cheka, maana mzungu anaweza akasaini mkataba na wewe baadaye akavunja mkataba yeye mwenyewe.
Kama ule wa nani ule wa Hitler na Ujerumani ule wa
Wa Frankfurt yule, Frankfurt yule wa kipindi kile 937 wanasaini mikataba wanavunja wenyewe. Yaani mzungu anaweza akakushawishi usaini mkataba afa mwisho akawa wa kwanza.